Habari ya siku wapenzi wa Master 2 Odds, ukweli na uhakika. Ni siku nyingine tena, ni siku ya tarehe 8, ni mwezi wa 11, no, ni siku ya tarehe 7 mwezi wa 11 2025. Ndugu zangu, nimekaa kimya sana kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wangu, kulingana na internet ilikuwa haiko vizuri. Anyway, lakini pia tunaweza tukaendelea kwa sababu Mwenyezi Mungu alisaidia, tuko salama na tunaendelea vizuri. Sasa basi, leo kuna mbinu ambayo mimi nimeiandaa kwa sababu ya kwenda kufanya jambo. Yaani kwa wale walio wenye tabia ya kutengeneza mikeka mirefu, hii ndio nafasi yenu. Na hii mbinu niliyoitafuta mimi na kuamua kuwaleteeni ni mbinu ya over ya magoli matatu. Kama utabatika kukuta magoli mawili unaweza ukaweka, lakini hii ni lili kabisa magoli matatu. Yaani ukifanikiwa kupata mechi zako kadhaa, na kuhakikishia kwamba kiukweli hii mbinu inafanya kazi vizuri sana. Yaani kuja mimi niamue nichukue niwaleteeni nyie, kwa kweli nimeshaifanyia research, ipo vizuri. Kwa basi kabla sijaenda kuelekeza mbinu hii, niwakumbushe ndugu zangu, msisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu like yako, comment yako, subscribe yako inanifanya mimi nipate nguvu, nipate morali ya kuwa nafanya video za mara kwa mara. Sasa basi, kama una jamaa yako, ndugu yako, mkumbushe, mwambie kuna mshikaji anaitwa Master 2 Odds yuko vizuri. Kwa hiyo mshauri ya subscribe, like na kucomment. Lakini baada ya hapo, nachoenda kifanya kwa sasa ni kwenda kuileta ile mbinu moja kwa moja. Basi tuanze hivi. Ukishaingia BetPawa kama hivi nilivyo mimi, ukishaingia BetPawa unaenda una select sehemu ya over na under kama hivi nilivyoweka mimi. Sehemu ya over na under kama nilivyoweka mimi. Baada ya hapa kuna vitu ninaomba uelewe. Ndugu zangu, hapa takachoenda kifanya ili tupate over ya magoli matatu, tunachoenda kifanya hapa inatakiwa tuangalie under ya 2.5. Kwa nini tuna shida na over ya 2.5 alafu tunaangalia under ya 2.5? Taratibu utanielewa. Kuwa makini, fuatilia hii video mwanzo hadi mwisho utaelewa. Kwa hapa ukishaangalia under 2.5, hakikisha ukishaangalia hapa, hakikisha kwenda kuweka over 2.5, hakikisha kwenye under kuna odi ya 3.00 na kuendelea. Usipokuta odds hiyo, achana nayo, achana nayo. Lakini endapo utakuta at least iko odi ya 2.80 mpaka 90, hiyo mechi omba magoli mawili tu peke yake. Lakini kwa hii naenda kwambia, basi wewe unatakiwa uombe magoli yako matatu. Nadhani hapa nitakuwa nimeeleweka. Baada ya hapo tutaangalia mechi kadhaa za mfumo huo niliousema ili tuhakikishe moja kwa moja kwamba kitu tunachoenda kifanya hapa ni kitu ambacho ni sahihi kabisa. Ni sahihi kabisa. Basi tuanze mfano wa mechi hizo nilizozisema, tutaenda tunazitafuta hapa. Kwa nikiona unaona mfano hapa. Ndugu zangu, tuwe makini, tufuatilie. Ndio maana nimeambia kwamba tufuatilie video mwanzo mwisho. Hapa hivi ukitazama hapa, Unaona kabisa kuna odds under ya 2.5 ina odi ya 2.95, zimepelea point 5 hapo, ungeomba magoli matatu. Sasa hapa ninakushauri, hapa upaswi kuomba matatu, huu ni mtego. Omba magoli yako mawili tu, afu kisha tunasonga mbele. Ukifika hapa hii imepelea jamani, hii hapa hapana. Hii na 2.60, nahitaji angalau iwe 2.80. Ikifika 2.80 mpaka 95 basi weka magoli mawili, lakini ikifika odi ya 3 kamili na kuendelea, omba magoli matatu. Nadhani hapo nimeeleweka. Mfano hapa tunaomba mawili. Naam. Hapa hii hapana. Ngoja nitafute ambayo inahitaji kuweka magoli matatu. Tutaipata tu hapa. Tutaipata tu. Tutaipata hapa. Jamani, mimi huu natoa kama mfano na ndio maana unaona naweka game mpaka za muda mrefu. Ni mfano, yani natolea mfano ili wewe uelewe utakapoingia kwenye mechi zako utakuwa unafanya nini. Na ngoja nitafute mechi ambayo unapaswa uombe magoli matatu. Sio kila mechi tu unaweza ukaomba magoli matatu. Hapana, ngoja tuitafute. Tuvumiliane tu kidogo jamaa zangu. Tuvumiliane kidogo, mechi hiyo ikipatikana tu hapa wenyewe mtakuwa mtaitazama. Tuvumiliane tu. Mechi ambayo unapaswa uombe goli tatu, yani kwa uhakika kabisa bila kusuasua. Goli tatu, tuvumiliane. Tuvumiliane. Taipata tu sababu mechi hapa ni nyingi. Taipata. Yaani ambacho mimi nakifanya hapa ndugu zanguni ni ule uhakika. Yaani ni ule uhakika. Japo nishawaambia katika swala la mpira amnaga uhakika wa 100%. Mara nyingi uhakika ni 99% kurudi nyuma. Sasa hii tazama hapa, hii game ya Bayern under ya 2.5 ina odi ya 3.35. Hii sasa moja kwa moja wewe unaenda kuomba over ya 2.5. Yaani hapa ni uhakika hapa. Sijui kama naeleweka hivi. Yaani hapa ni uhakika. Kwa hiyo ukifanya hivi, hizi ni mechi tatu na odi ya 1.65. Kwa hiyo unapaswa unafanya hivyo kwa game nyingi, yani nyingi. Alafu kisha unatia mpunga wako pale. Kwa hiyo utajikuta unapata mechi zako zitakuwa zinatembea vizuri sana. Yani utanikumbuka na utanishukuru. Lakini pia ukiona njia zangu nazokuambia zinafanikiwa, basi ingia pale kwenye comment, sema chochote, mshawishi mwenzako, mweleze bana kuna mshikaji anaitwa Master 2 Odds, kwa kweli anachokieleza ni sahihi na ni kweli. Unaona? Basi ana subscribe, ana like na ana comment. Tazama hii hapa. Unaona? Hii hapa hapa. Unaona? Yaani wewe angalia under 2.5. Ikiwa inaanzia odi ya 3 na kuendelea, nenda ukaombe magoli matatu. Nadhani kufikia hapo mtakuwa mnanielewa vizuri vizuri sana. Kwa hiyo basi, na kusisitiza na kuombeni pia, mshawishi mwenzako, mwambie jamaa yako, rafiki yako asisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na pia nina video nyingi takriban 20 na kitu. Kama wewe ni mgeni, jaribu kurejea zile video zangu za nyuma, utajifunza maujanja mengi, utajifunza vitu vingi, na pia utaelewa mambo mengi. Asanteni sana na washukuru sana. Mwenyezi Mungu awajalie.